Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel, na leo tunakwenda kutengeneza cream nzuri ya kukufanya uwe mweupe, unaondoa weusi katika ngozi. Kama uliungua na jua ama uliungua na cream, basi hii cream tunayoenda kuitengeneza inakwenda kurekebisha kabisa uso wako na unakuwa mweupe. Kama ukiwa na bidii ya kutumia cream hii, utashangaa matokeo baada ya siku 3 tu unaanza kuwa mweupe na makunyanzi, kama ulikuwa na makunyanzi yote yanakwisha. Basi twende tukaangalie sasa kitu cha kwanza tunachokwenda kukitumia. Tutachukua kiazi, chukua kiazi kimoja ama viwili, unavimenya vizuri baada ya kuviosha, na kisha baada ya hapo unakiosha vizuri, kinakuwa ni kisafi. Na baada ya hapo sasa, kama hivi kiazi chetu tayari nimeshakimenya vizuri na nimekiosha tayari. Kinachofuatia, chukua kitu ama chombo ambacho unaweza sasa ukaanza kukwangua ili tuweze kupata rojo ya hii kiazi. Tunataka tupate juisi yake. Kwa hivyo hii sehemu ndogo ndogo inafaa sana. Kama una kifaa kingine unaweza ukatumia. Kwa hivyo tunaanza kukikuna kiazi chetu chote mpaka mwisho kabisa, mpaka kiishe chote. Kama una viwili pia unaweza ukakuna vyote viwili kulinganisha na jinsi ambavyo unataka. Kwa hivyo hapa ukikuna hivi inaingia huko chini juisi yake. Kwa hivyo inakuwa inaturahisishia kupata ambayo ni laini zaidi. Kwa hivyo kama hivi nakuna yote mpaka mwisho. Kiazi kinasaidia sana kuondoa weusi katika ngozi. Kiazi kinaondoa hata kama kulikuwa na makunyanzi fulani, mikunjo mikunjo ama dalili za uzee pia zinaondoa. Kiazi kinafanya mtu uwe mweupe. Ukitumia hii mara kwa mara utaona matokeo yake mazuri kwa muda mfupi. Kwa hivyo kiazi chetu tayari hiki hapo tumeshaona jamani, tayari. Kinachofuatia tunaenda kuchuja sasa. Tunachuja ili tuipate ile juisi yake sasa ambayo inakuwa ina starch ndani yake. Nachuja hapa, nimejaribisha kiazi kimoja kutokana na kwamba nataka mchanganyiko ambao utatosha usoni tu. Kwa hiyo kama unataka upake mwili mzima, ongeza kiwango cha vifaa ambavyo tunakwenda kuvitumia leo. Mpaka hapa tayari tumepata juisi yetu nzuri ya kiazi mviringo. Hiki ni kiazi mviringo ama wengine wanaita kiazi mbatata. Kwa hivyo tayari tumepata juisi yetu kama hii nzuri kabisa. Baada ya kupata juisi yetu kama hiyo, kinachofuatia sasa utachukua maziwa. Chukua vijiko viwili au vitatu vya maziwa fresh. Maziwa yale ambayo ni fresh kabisa, unachanganya kama hivyo. Baada ya kuchanganya, koroga vizuri mchanganyiko wako wa juisi ya viazi mviringo na maziwa. Baada ya hapo, hii hapa ni corn flour. Tunakwenda kuongeza tena kijiko kimoja cha corn flour. Hii inatosha kabisa. Hii hapa inasaidia pia katika kurekebisha ngozi iwe soft, iwe isiyokuwa na makunyanzi, isiyokuwa na weusi ule wa kuungua na jua. Kwa hivyo baada ya hapo, chukua sufuria ambayo unaitumia kwa ajili ya kuchemshia vipodozi vyako kama hivi. Kwa hiyo ule mchanganyiko wetu ule unauweka katika sufuria namna hiyo, na kisha unaendelea kukoroga. Sasa utakuwa unaikoroga katika moto. Weka jikoni katika moto mdogo, koroga bila kuachia mkono. Koroga, koroga bila kuachia mkono, itaanza kuwa nzito kama hivi. Ikianza kuwa nzito, umeona imekuwa nzito kiasi cha kutosha, basi unatoa. Kama hapa tayari tumepata mchanganyiko wetu umekuwa hivi mzito, tayari imekuwa ni cream nzuri kabisa. Unaweka sasa katika bakuli yako ili uweze kuendelea kuchanganya na vifaa vingine ambavyo vinatakiwa. Kwa hivyo baada ya kumaliza hapo sasa tunaongeza hii hapa ni rose water. Rose water tutaweka kijiko kimoja cha rose water katika mchanganyiko wetu kama hivyo ambavyo unaona. Tunachanganya vizuri rose water. Kwa hivyo rose water nayo inasaidia kukufanya uwe soft vizuri. Ukijaribu treatment hii ndani ya siku 3 tayari unaanza kuona matokeo mazuri.
Kwanza uso wako utakuwa uko vizuri na mwenyewe utapenda. Hata kama umeungua na jua utaanza kurekebishika. Unakuwa mweupe na utaanza kujipenda. Kwa hivyo tumechanganya corn flour, tumechanganya na rose water na sasa tunaweka kidonge. Hiki ni kidonge cha vitamini E, utaweka hata kimoja ama viwili vile ambavyo unapenda. Kimoja au viwili vyote vinatosha kwa mchanganyiko huu. Mimi nimeweka kimoja kwa sababu ni kiasi kidogo cha mchanganyiko. Kwa hivyo utakimiminia hapo na unakoroga vizuri ichanganyikane vizuri. Krimu yetu inakuwa ni nzuri ambayo imechanganyika, ni mchanganyiko wa viazi, na juisi ya viazi, ni mchanganyiko wa maziwa pamoja na corn flour pamoja na vidonge vya vitamini E pamoja na rose water. Kwa hivyo baada ya hapo sasa unaweza ukaweka kwenye kikopo chako chochote kama ambacho kina mfuniko ambacho utatumia kwa siku 2-3, na pia unaweza ukaiweka katika friji ili isiweze kuharibika, ama unaweza ukaiweka tu sehemu ya kawaida, inaweza kukaa kuanzia siku 3 mpaka wiki moja bila kuharibika, huku ukiendelea kupaka usiku. Mara nyingi huwa unapaka usiku kama hivi. Baada ya kuosha uso wako vizuri, unachukua krimu yako kama hivi, unaipaka, unaipaka, unaipaka usoni, halafu unakaa kwa muda dakika 20, unaenda unanawa, au hata kama utalala nayo asubuhi unanawa pia sio mbaya. Kwa hivyo ninakushukuru kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu na unapenda video zangu kama hivi, naomba bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe kwa maandishi mekundu, na kisha utabonyeza kengele inayotokea baada hiyo neno subscribe. Hii kengele itakuwezesha wewe kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nikizirusha kila siku. Kila siku nitakapokuwa nikirusha video, wewe utakuwa unapata taarifa kwamba kuna video mpya imeingia baada ya kubonyeza hiyo kengele. Karibu sana katika chaneli yangu. Mimi mara nyingi ninatoa video za mapishi, ninatoa video za beauty, ninatoa video kama hizi na za mafunzo mbalimbali na lifestyle mbalimbali. Usisahau kushare na rafiki zako, ndugu zako, nao waweze kufaidika na video zangu kama hivi. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Kwa heri.